Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninakuhusia kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibu katika darasa ya kwanza katika mfululizo wa darasa ambazo zitatoka katika niseme kitabu hiki ama risala hii. Risala ni kitabu kidogo na asili ya hii risala ilikuwa ni wa muhadhara wa Samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, aliyekuwa ni mufti wa Saudi Arabia kwa wakati uliopita. Risala hii ameita Al-Aqidatu Sahiha, itikadi sahihi, wama yudadduha, na yale ambayo yanakwenda kinyume na hiyo itikadi sahihi, wanawaqidhu al-Islam, na mambo ambayo yanavunja au nawaqisul Islam, yanayopunguza nini Uislamu wa mtu. Tukianza na unwani hii al-aqidatu sahiha, itikadi sahihi. Neno al-aqida ni itikadi kama ambavyo tumesema katika lugha ya Kiswahili, na itikadi ni yale ambayo yanaaminiwa na kuitakidiwa katika moyo. Lakini itikadi inaweza kuwa yale mambo ambayo mtu anayaitakidi na kuyasadikisha na kuyaamini katika moyo wake yanaweza kuwa ni itikadi sahihi, yani anaitakidi kiusahihi ipasavyo, ama itikadi inaweza kuwa sio sahihi. Kwa hivyo hata itikadi za wapagani na watu walioshika dini na madhehebu za batili pia zinaitwa itikadi. Lakini tukisema al-aqidatu sahiha, itikadi sahihi, maana yake tunazungumzia itikadi sahihi ya dini ya Kiislamu ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala ameifundisha na ameiridhia na amewaelekeza wanadamu washikamane na hiyo itikadi. Na nini, bila ya kutoa utangulizi wa mada hii ambao unatokana na maelezo yangu, ni vizuri niende katika kitabu, kwa sababu katika kitabu kuna utangulizi ama kuna maelezo ambayo ni muhimu na yanafaa kuwa ni utangulizi mbele ya mada hii. Anasema baada ya nini muqaddima. Muqaddima ni katika istilah ama katika mafumo za dini ni yale maneno ya awali ambayo huwa mashekhe wanafungulia speech. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu. Baada ya muqaddima shekhe akasema amma ba'du. Baada ya huo utangulizi akasema falamma kanat alaqidatu sahiha, ilipokuwa itikadi sahihi, hiya aslu dini lislami au hiya aslu dinu lislami, ndiyo msingi wa dini ya Kiislamu. Angalia hili neno, ndiyo msingi au ndiyo shina. Kama ukifananisha Uislamu na jengo utasema ndiyo msingi, foundation. Ukifananisha Uislamu na kama mti utasema ndiyo shina. Ilipokuwa itikadi, yani hapa nataka kusema kwamba dini ya Kiislamu imeundika katika vitengo viwili, kitengo cha itikadi na kitengo cha sharia. Dinu na aqida wa sharia. Dini yetu ni itikadi na sharia. Ndio maana tuna nguzo sita za imani ambazo zinaitwa ni nguzo za itikadi, maarufu kwa jina la nguzo za imani, lakini ni nguzo za itikadi. Na tuna nguzo tano za Uislamu. Kwa nini nguzo sita za imani, nguzo sita? Si unaona kutenganisha huku, maana yake Uislamu una vitengo viwili, ambavyo kwa pamoja ndio vinatengeneza dini ya Uislamu. Kitengo cha upande wa itikadi na kitengo cha upande wa sharia. Upande wa sharia ni ule upande wa kutekeleza dini ya Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa vitendo, kuifanyia kazi dini kwa vitendo, kama vile tendo la kuswali, tendo la kutoa zaka, tendo la saum, tendo la haji na miamala kadhalika. Hiyo yote inaingia katika upande wa sharia. Upande wa itikadi ni kuitakidi kuwepo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa mfano, kuitakidi uwepo wa malaika wake, kuitakidi vitabu vyake, kuitakidi mitume wake, kuitakidi uwepo wa siku ya mwisho, dunia hii itamalizika, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ataanzisha maisha mengine ambayo yanaitwa ni maisha ya akhera yanayoanzia kabrini. Katika hayo maisha, itikadi hii, katika hayo maisha watu wataenda kuishi maisha mazuri sana au maisha mabaya kwa kutegemeana na walifanya nini hapa duniani. Kuamini siku ya mwisho, kuamini malipo yanayotokana na mchakato wa ni wanadamu wamefanya nini duniani katika uhai wa duniani, kuamini qadari, kheri yake na shari yake. Kwa hivyo itikadi ni mambo mengi. Hizi nguzo sita za imani ni misingi yake. Sharia, upande wa maamrisho na makatazo yanayoingia katika kutendewa kazi na kiwiliwili, ni mambo mengi, lakini haya mambo matano ndio nguzo zake. Ukiigawa dini katika pande mbili, maelezo yake yanakuwa ni namna hii. Ama dini yote kwa ujumla, yani kati ya upande wa sheria na upande wa aqida, upande wa itikadi, ni upande gani ambao ndio foundation, ndio unashika nafasi ya kwanza, ndio shina la dini ya Kiislamu? Ni upande wa sheria au ni upande wa itikadi? Jawabu ni upande wa itikadi. Kwa hivyo itikadi kwa lugha ya mfano ni kama vile shina la mti, na mfano mwingine ni kama vile nini, itikadi ndio msingi wa jengo. Kwa hivyo Sheikh anasema ilipokuwa itikadi ambayo ni sahihi ndiyo msingi wa dini ya Kiislamu, ndio msingi wa dini ya Kiislamu, yani Mwenyezi Mungu Jalla waala ambaye ameileta dini hii, ni upande wa itikadi ameufanya ndio foundation ya Uislamu, wa asasul milla, na ndio msingi wa mila ya Kiislamu. Sheikh anasema raaitu, nimeona, nimeonelea, antakuna hiya maudhuu almuhadhara, maudhuu ama anwani ya muhadhara wetu izungumzie upande wa itikadi. Kwa hivyo asili ya darasa hizi ni muhadhara mmoja ambao sisi tutaukata vipande vipande ili tusirefushe sana. Kisha akasema wa maalumun bil adillati shar'iyya min alkitabi wa sunna, na ni jambo linalojulikana, kujulikana ambako tumejua kutokana na dalili za kisheria za kitabu na sunna. Kitabu na sunna, yani Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii inaashiria kwamba maegemeo ya ufahamu wa kila Muislamu katika kuifahamu dini na kuyafahamu mambo ya dini na masala ya dini, haitakiwi ufahamu huo utoke katika kichwa chake wala kichwa cha yeyote yule. Ufahamu huo inatakiwa utokane, iwe ni zao la Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anna al-a'mala wal aqwala inma tasihu wa tuqbalu idha sadarat an aqidatin sahiha. Kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna au na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunajifunza kitu hiki kwamba matendo ya kiibada na kauli za kiibada haviwezi kusihi Yani kutambuliwa na kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, isipokuwa viwe vimejengeka juu ya itikadi sahihi. Maana yake yani awe yule ambaye anatenda matendo mema kwa kiwiliwili chake, na matendo mema yanayotokana na kusema, kwa mfano kusoma Qur'ani, kufanya nyiradi na kuomba dua, haya yote ni matendo mema. Ili matendo haya yawe ni sahihi, yakubalike kuwa ni sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu Azza Jalla na yapatiwe thawabu na ujira, ni lazima yawe yanatokana na itikadi iliyo sahihi. Yani huyu anayetenda matendo haya awe amebeba katika moyo wake itikadi ambayo ni sahihi. Fa in kanat al-aqidatu ghairu sahiha, ikiwa itikadi itakuwa sio sahihi, ikiwa itikadi hiyo itakuwa sio sahihi, batala ma yatafarra'u anha min a'malin wa aqwalin, matendo yote ambayo yanafananishwa ni kama matawi, nini amali zake zote zitabatilika, kwa sababu amali zake zinachukuliwa ni kama matawi yanayochimbuka kutoka katika shina ambalo lenyewe limekufa na ni batili. Kwa hivyo matawi na majani kutoka katika hayo matawi haviwezi kuwa na uhai ikiwa vinatokana na shina ambalo yani hilo shina ni batili. Kwa hivyo ukibatili, msingi ukiwa ni mbaya na jengo litakuwa ni baya. Matendo hayo hayakubaliki mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Nini dalili ya maneno haya? Anasema kama qala taala, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala amesema, waman yakfur bil imani, yeyote ambaye amekufuru imani. Imani ni itikadi. Yeye kukufuru kwa maana kwamba amekwenda kinyume na imani sahihi na itikadi sahihi ambayo alitakiwa aiamini na aitakidi, akawa ameikufuru, yani amepingana nayo akaikataa. Waman yakfur bil imani, hii ni aya, ambaye atakufuru imani, faqad, kwa hakika, habita amaluhu, matendo yake mema yameanguka, yameporomoka. Ni kama jengo lililovunjwa, ni jengo limesimama kisha likavunjwa. Hata kama matendo hayo ni mema na ni mazuri, yatahesabika sio mazuri muda wa kuwa itikadi ya mtendaji. Hapa Mwenyezi Mungu Azza Jalla anasema ambaye itikadi yake imekuwa ni mbovu, faqad habita amaluhu, matendo yake mangine yatakuwa yameporomoka. Wa huwa fil akhirati minal khasirina, na yeye akhira atakuwa ni katika waliopata hasara, yani hatakuwa na malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Na akasema Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala katika aya nyingine, walaqad uhiya ilaika, hakika tumekwisha kukupa wahai ewe Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ila alladhina min qablika, na tuliwapa wahai ufunuo waliokuwa kabla yako. Kila mmoja aliambiwa sentensi hii inayosema la in ashrakta, kwa hakika kama utafanya shirki mara moja tu. Shirki ni kitu ambacho kinapingana na imani. La yahbatanna amaluka, matendo yako yatabatilika. Yani shirki inabomoa itikadi. Itikadi ikibomoka matendo yataanguka. La yahbatanna amaluka, matendo yako yataanguka. Wala takunanna minal khasirina, na wewe utakuwa ni katika waliopata hasara, yani umefanya kazi ambayo haina faida. Akasema na aya katika masala haya ni mengi. Kwa hivyo Sheikh anasema maudhui ya muhadhara wetu itakuwa ni somo la itikadi, kwa sababu lina umuhimu huu ambao tumeuelezea, na sisi kadhalika tunasema tumechagua series na mfululizo wa darasa zetu kipindi hiki kwa sababu ya umuhimu wa somo la itikadi. Tutaendelea katika darasa zijazo katika mwendelezo wa kuelezea na kutolea maelezo muhadhara huu. Kwa hapa tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuafikishe, atujalie ni kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.